Kizimba cha takataka kimeteketea kwa moto katika eneo la Koko Beach, mtaa wa Nandope FFU, halmashauri Manispaa Mtwara Mikindani mkoani Mtwara leo Agosti 11, 2025. Wakazi wa eneo hilo wameeleza kukerwa na kitendo cha mamlaka husika kushindwa kuziondoa taka hizo kwa wakati na kusababisha adha katika mazingira hayo.
Shughuli zetu tunazofanya tunapata tabu sana, kwa sababu unakuta kuna harufu kubwa zinatoa, lakini kutokana wenyewe tushazoea kimazingira, unajikuta tu tunakaa hivyo hivyo, lakini sababu hata ukisema kutoa taarifa inakuwa sasa sana tu hakuna. Kila ukitoa taarifa inakuwa sasa sana hakuna. Kwa hiyo waga tunakaa tu waga tunaangalia, lakini kuna mzee waga anajitahidi kufanya usafi. Akifanya usafi kwa asilimia ngapi unaweza kuta kidogo harufu inakata, lakini kwa asilimia nyingi tunatabika, sababu sio dampo hili tu, yapo madampo kibao, lakini ukitoa taarifa, taarifa yenyewe hazifiki serikalini. Ombi letu kwa serikali ni kwamba vizimba vinavyojaa wafike kwa muda mwafaka kuja kutoa uchafu, kwa sababu kama ile ukiangalia uchafu ulikuwa umejaa tayari, lakini ukija kuambia na kuambia tutakuja, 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 mwisho wa siku nakuta madhara yake ndio hivi.
Kuhusu swala hili la janga la kuunguliwa kwa kizimba hiki cha kwetu ni kucheleweshwa kwa utoaji wa taka kwa muda mrefu. Hii inatokana na nini? Ni upangaji mbovu au ufuatiliaji mbovu wa afisa mazingira, kwa sababu takriban Mtwara mzima vizimba kama hivi vimejaa, na hiki sio kizimba cha kwanza kuungua moto. Kilishajaa kizimba pale Mashujaa, na kimejaa, wameshindwa kwenda kutoa takataka kwa wakati, kimeungua. Leo hii hiki nacho kimejaa, hawajatoa kwa wakati, kimeungua. After hapo mimi ninavyoona hapo, afisa mazingira aangaliwe kwa umakini kabisa, kwa sababu magari yapo yanatembea. Kwa nini anahakikisha ni kwamba vizimba vyote vinajaa vya Mtwara mzima, alafu vinashindwa kutolewa kwa haraka? Hii ndio changamoto yake. Kwa hiyo aangaliwe kwa hali ya juu sana, kwa sababu hii ni hatari. Leo hiki, kesho kuna kile kingine kipo pale kimejaa. Yaani ukitembelea, ndugu mwandishi, ukitembelea sio kimoja kilivyojaa, Chuno kimejaa, Chikongola kimejaa, Mtwara mzima, lakini hata kimoja kilichoondolewa uchafu. Yote kwa ajili ya nini? Afisa mazingira hayuko sawa sawa. Iomba serikali ianze kusimamia hapa kwa afisa mazingira kwanza, kuangalia namna gani anaweza kupanga utaratibu wake na kuviondoa hivi takataka au kero hizi za wananchi, kwa sababu hatujui yeye anapangaje taratibu zake za kuondoa hizi nani takataka huyu afisa mazingira. Kwa hiyo mimi namuomba mkurugenzi kama ndo bosi amsimamie huyu afisa mazingira, amkague kuanzia kichwa hadi unyayo, amkague vizuri kabisa. Lazima atakuta na makando kando, na akimkuta na makando kando asipepese, amweke mtu ambaye anatufaa akaweza kutuondolea takataka katika vizimba vyetu vinavyotuzunguka ndani ya mkoa wetu, kuliko hii hadha. Hii hadha aibu anaipata mwenyewe mkurugenzi. Mkurugenzi ataipata aibu kwa sababu sio vizuri mkurugenzi apate sifa mbaya. Hawezi kupata sifa mbaya eti kwa ajili ya mtu mmoja ashindwe kupanga mipangilio yake vizuri. Mkurugenzi amemwamini alafu anakuja kumwangusha. Hichi kitu hakiwezi kueleweka kabisa. Kwa hiyo mimi namuomba mkurugenzi akae na afisa mazingira wake ambaye amemteua, amuulize shida ni nini mpaka vizimba vinajaa. Vyote vimejaa Mtwara mzima, lakini hata kimoja kizimba kilichoondolewa takataka. Kwa hiyo amwangalie vizuri. Hiki kizimba cha pili kimeungua, kitakuja cha tatu, kitakuja na cha nne, mwisho wa siku vyote. Hasara kubwa, gharama kubwa imetumika. Sasa leo hii gharama kubwa imetumika zaidi ya milioni 10 au 20 inakuja kuungua pasipokuwa na sababu, eti kisa cha mtu mmoja kutokupanga vizuri taratibu zake za kazi. Hiyo haiwezekani. Kwa hiyo mimi namuomba sana mkurugenzi.
Mimi nilishafanya shughuli hapo kuanzia asubuhi ile mpaka saa 8 kasoro, mimi nikaamua kuondoka kwa sababu pako vizuri. Basi baada ya kufika nyumbani tu sijawahi kula hata kitonge cha chai, ninapigiwa simu, bwana, huku dampo inawaka moto. Basi mimi kuacha kuja kuliangalia hicho chanzo cha moto, sielewi kwamba kuna mtu alikuja kutupa taka, alafu taka zenyewe na wasiwasi kwamba ndio zilizokuwa na moto maanake. Kwa sababu hapa wakati wote wanatupa mpaka saa 2 za usiku taka wanakuja kutupa. Mimi kwa wakati ambayo kama hivi hapa, kwa sababu nilishatoa taarifa kwamba bwana yeye dampo kule limejaa, nimeitikiwa tu ndio. Nikatoa tena taarifa dampo limejaa, naitikiwa tu ndio. Basi sina tena zaidi ya kufuatilia zaidi. Mimi si nishaambia na wenyewe wanapopita wanaona, kwa sababu mwenyewe huyu hakai mbali, anakaa mitaa hiyo. Kwa hivyo hapa wakati wote huwa anapita tu, anaenda kazini, anarudi, anaenda kwao pale. Yeye hapa anaona.
Bila kuambiwa na mtu yoyote. Hapa takataka zinakuwa na muda maalum wa kutupa, kwa sababu ikianzia kuanzia saa 12 ile pale mpaka inafikia saa 10 ina maana kwamba matupo yawe hamna. Sasa wanachokifanya hawa, wanajua kwamba huyu sasa hivi ameshainuka kazi, kwa hivyo wao ndio wanakuja sasa kutupa, kwa sababu wanaponikuta mimi hapa lazima naambiwa tupa pale, tupa hapo, tupa hapo. Sasa wanaona kero, wanasema mpaka wanapoona kwamba huyu ameshainuka, kwa hivyo ndio wanakuja tu kutupa kiholela. Kwa hivyo humo moto mnamuona humo moto mnasambaa takataka, humo moto mnasambaa takataka. Hata asubuhi ninapokuja mimi ninafanya kazi kweli, maana sehemu zote hizo utakuta wametupa tupa takataka.
Baadhi ya viongozi wa mtaa huo akiwemo mjumbe na mwenyekiti wa mtaa wameeleza kusikitishwa kutokea kwa tukio hilo.
Tulipigiwa simu kama serikali ya mtaa kwamba mtaa wenu kwenye vizimba kinaungua moto. Tukaja, chanzo cha moto hatujui, ila kwamba sababishi ya kwamba kutotolea takataka mapema na takataka zinajaa mpaka zinaleta kero. Sasa afisa afya sijui afisa nani sijui anaitwa Bwana Andi, ukimwambia hana ushirikiano, kwa maana hichi kizimba kimejaa. Sasa hata kama mhalifu umetokea ni vigumu sana kumfahamu nani ni alimesababisha. Ombi kwa uongozi wa serikali ya mkoa kwamba tunachokiomba kwamba takataka zitolewe mapema na ikiwezekana hata huyo afisa afya huyo aondolewe aletwe mwingine.
Nilipigiwa simu na raia mwema akaniambia kizimba cha Koko Beach kinawaka moto. Kiukweli nilipofika hapa ni kweli nimekuta moto, na bahati nzuri nilipofika nikutana na gari la fire limefika. Yaani kiukweli hii ni hasara kubwa. Mimi kama raia namba moja huu mtaa nimeumia, na kwa ajili ya wananchi tulio hapa kushirikiana nao na kuwahudumia, iwe jua iwe mvua, kwa namna moja au nyingine hatujawatendea haki. Kama wananchi wanatimiza wajibu wao na kukusanya takataka wanazileta hapa kwenye kizimba, ila shida naona ngazi ya juu au ngazi ya wilaya sio ya mkoa, afisa mazingira, ushirikiano na sisi hana. Kweli ni hasara kubwa, na hii ni kodi ya wananchi. Wananchi wanalipa kodi zao kwa ajili ya kujenga hivi vizimba. Vizimba hivi havijajenga wenyewe, ni kodi za wananchi vimejenga. Kwa hiyo ni hasara kubwa. Sasa hii hasara kama ni mtu mmoja au wawili wanasababisha hii hasara, nachoomba serikali, kila mtu atimize wajibu wake. Kila mtu akitimiza wajibu wake, vitu kama hivi havitakuja kujirudia tena. Wananchi wetu wanataka majibu, hawataki maswali wala kutaka vitu ambavyo havifanyiwi kazi. Kwa hiyo rai yangu kwa serikali, nawaomba kila mtu atimize wajibu wake.
Kwa upande wake, afisa oparesheni wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Mtwara amethibitisha kutokea kwa moto huo, huku akieleza kuwa chanzo cha moto huo ni limbikizo ya takataka katika kizimba hicho.
Ambavyo mnaona hapo kwamba kizimba kimeshazimwa kabisa kabisa, kwa maana huo moto. Lakini kwa maana ya chanzo mpaka sasa, kwa maana ya chanzo ni ukaaji wa taka kwa muda mrefu. Takataka zikikaa kwenye majalala kwa muda mrefu inasababisha moto unawaka wenyewe. Kwa hiyo wito wetu kwa wananchi ni kwamba takataka zisikae kwenye dampo hapa kwa muda mrefu. Kwa hiyo mamlaka zinazohusika tunawashauri kutoa takataka hizi mara tu wananchi wanapozikusanya hapa kwa ajili ya kupelekwa kwenye dampo kuu Mangamba. Lakini vile vile wananchi tunawashauri pindi wanapoona majanga ya moto kama haya wapige simu kwa wakati Jeshi la Zimamoto namba 114 ili kupunguza athari ya miundombinu hii ya serikali ambayo iko mahali hapa au na maeneo popote ambapo kuna tukio.
Nikiripoti kutokea katika eneo la Koko Beach, mtaa wa Nandope FFU, halmashauri ya Manispaa Mtwara Mikindani mkoani Mtwara. Mimi ni Heri Abdalla na hii ni Chivihi Media.